Saa 12 kamili Afrika Kati, sawa na saa 1 kamili Afrika Mashariki. Hujambo, mimi ni Lizi Masinga, karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, serikali ya Israel imejibu kwa hasira kutokana na uungaji mkono wa waziri mkuu wa Uhispania wa maandamano makubwa ya Palestina ambayo yalisitisha mbio za baiskeli za Vuelta. Mtuhumiwa wa mauaji ya Charlie Kirk hajatoa ushirikiano kwa mamlaka na hajakiri kutekeleza shambulio dhidi ya mwanaharakati huyo wa mrengo wa kulia.
The suspect has not been cooperating so far, and so we're getting all of this information from family members, again, people around the suspect, and then the forensic information that we have.
Na katika gumzo tunaangazia ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio nchini Israel ina maana gani na umuhimu gani?
Marekani anataka kujaribu kusawazisha uhusiano wake na mshirika muhimu kama Qatar ambaye ni mshirika yani mkubwa zaidi wa NATO wa Mashariki ya Kati kuzidi mwingine. Kwa hiyo ni kama vile kuna shinikizo kufikia hili, labda wafikie makubaliano.
Lakini kwanza ni muhtasari wa habari za dunia ukisomwa kwako na Jamhuri mwa Vyombo.
Shukran Lizi, na karibu tena msikilizaji. Rais wa Marekani Donald Trump amesema Israel inapaswa kuwa na uangalifu zaidi wakati inapopanga mashambulio mengine huko Qatar. Anamaanisha nini hasa?
They have to do something about Hamas, but Qatar has been a great ally to the United States. A lot of people don't know that.
Hapa anaeleza kuwa Qatar ni nchi rafiki yao, ndiposa wanapaswa kuwa makini zaidi. Wiki jana Israel ilifanya shambulio huko Qatar lililowaua watu watano, ilikiri ilikuwa inalenga Hamas. Waziri Mkuu wa Qatar ametoa wito kwa jamii ya kimataifa kuiadhibu Israel akisema imekuwa ikitenda uhalifu. Takwimu za idara ya afya ya Wapalestina zinaonyesha zaidi ya watu 50 wameuawa kutokana na mashambulio ya Israel katika kipindi cha saa 24 zilizopita huko Gaza. Gavana wa jimbo la Utah huko Marekani amesema yule mshukiwa wa mauaji ya mmojawapo wa wafuasi wakubwa wa Rais Trump, Charlie Kirk, hajakiri kosa na wala hajatoa ushirikiano. Ameeleza kuwa mengi zaidi yatabainika wakati kijana huyo Tyler Robinson mwenye umri wa miaka 22 atakapofunguliwa mashtaka rasmi mahakamani. Rais wa Brazil Lula da Silva amemshtumu Rais Trump kwa kuingilia masuala ya ndani ya nchi yake. Rais Trump amekuwa akimtetea rais wa zamani nchini Brazil Bwana Jair Bolsonaro. Wiki jana Bolsonaro alihukumiwa miaka 27 jela kwa kosa la uhaini. Na mfalme wa Kizulu Misuzulu kaZwelithini amekasirika. Hii ni baada ya shutuma kuwa amefuja pesa. Shutuma zimetolewa na profesa mmoja aitwaye Musa Kulu, lakini mfalme Misuzulu amesema kauli hiyo ni kukejeli jamii nzima ya Wazulu, na mbele ya umma amemkabili mkosoaji wake na kumtaka wapigane kwa njia ya kitamaduni wakitumia fimbo. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Jamhuri mwa Vyombo. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kutangazia kwenye FM radio ya shirika na internet katika bbcswahili.com. Ukiwa Tanzania unatupata kupitia Radio 1, Kenya ni Mast FM, iwapo Uganda tusikilize kupitia Voice of Karamoja, na iwapo po DRC tegea sikio kupitia Radio Muungano Beni. Unatupata pia kupitia Facebook ya BBC Swahili, weka ujumbe wako na tukipata wasa tutausoma hewani. Asubuhi ya leo uko nami Lizi Masinga, karibu. Israel imemshutumu waziri mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez kwa kuunga mkono maandamano ya Palestina yaliyokatiza mashindano ya baiskeli za Vuelta ambayo yalimaliza mbio za kabla ya wakati wake katika mji mkuu wa nchi hiyo Madrid. Na Steha Mohamed na taarifa zaidi.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika mji mkuu wa Uhispania Madrid, ambapo mamia ya waandamanaji waliingia barabarani na kufanya vurugu, huku wakionekana wakiangusha vizuizi vya chuma kabla ya kuvurugana na polisi, swala ambalo lilisababisha mbio za wiki tatu ya Vuelta kusitishwa kabla ya muda wake. Mbio hizo za wiki tatu zikisitishwa kutokana na waandamanaji hao ambao wanapinga timu ya Israel Premier Tech kuwa miongoni mwa washindani katika mbio hizo, haya yakitokana na vita vya Israel dhidi ya Gaza. Upinzani wa mrengo wa kulia wa Uhispania uliita maandamano na vurugu hayo kama aibu ya kimataifa.
Ambayo ilikuwa inapeperushwa moja kwa moja kwenye televisheni. Zaidi ya maafisa 1,000 wa polisi walikuwa wametumwa katika mitaa ya mji mkuu wa Uhispania huku maandamano hayo yakitarajiwa. Mwendesha baiskeli wa Denmark Jonas Vingegaard ambaye aliongoza hadi hatua ya 21 ya mwisho alitangazwa mshindi. Kumekuwa na maandamano mbalimbali dhidi ya timu ya Israeli ya Premier Tech katika mbio hizo za Vuelta ya mwaka huu na kulazimisha baadhi ya hatua kufupishwa. Waendeshaji wameanguka kutokana na maandamano hayo, huku wengine wakisema wamekuwa na wasiwasi kuhusu usalama wao. Wiki iliyopita Israel Premier Tech ilianza kukimbia katika jezi zilizorekebishwa ambazo hazikuonyesha jina la timu yao. Hakukuwa na wasilisho la jukwaa la Vanguard au washindi wa mbio hizo. Maandamano hayo yanawadia wakati ambapo jeshi la Israel kuanzisha mashambulizi makali huko Gaza kujibu shambulio lililoongozwa na Hamas kusini mwa Israel tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 ambapo takriban watu 1200 waliuawa na wengine 251 kuchukuliwa mateka, huku mauaji wa Palestina yakifikia 64,871 kulingana na Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas tangu kuanza kwa vita hivyo.
Ni taarifa yake Nasteha Muhamed. Gavana wa Utah Spencer Cox ameviambia vyombo vya habari vya Marekani kwamba mtuhumiwa mauaji ya Charlie Kirk hajatoa ushirikiano kwa mamlaka na hajakiri kutekeleza shambulizi. Mshukiwa Tyler Robinson mwenye umri wa miaka 22 aliwekwa kizuizini saa 33 baada ya Kirk, mwanaharakati wa mrengo wa kulia mwenye umri wa miaka 31, kuuawa kwa kupigwa risasi huko Orem siku ya Jumatano. Esther Luambano na maelezo zaidi.
Gavana huyo wa jimbo la Utah nchini Marekani, Spencer Cox, amesema licha ya kwamba mtuhumiwa wa mauaji hatoi ushirikiano wa kutosha, lakini familia yake imejitokeza na kushirikiana vilivyo na mamlaka. Ameongeza kwamba Tyler Robinson alikuwa akijihusisha kimapenzi na mtu aliyebadili jinsia ambaye pia alikuwa akifanya kazi na polisi.
This person did not have any knowledge, shocked when he found out about it.
Mtu huyu hakuwa anafahamu lolote, alishtuka tu alipopata habari hiyo.
When he found out about it, the suspect has not been cooperating so far, and so we're getting all of this information from family members, again, people around the suspect, and then the forensic information that we have, which is confirming everything and more than what we were able to share in that initial press conference.
Mshukiwa hajatoa ushirikiano hadi sasa, na kwa hivyo tunapata taarifa zote kutoka kwa familia yake, tena watu walio karibu na mshukiwa, na kisha habari za uchunguzi ambazo tunazo, ambazo zinathibitishwa kila kitu na zaidi ya kile tulichoweza kukisema katika mkutano huo wa awali na waandishi wa habari.
Gavana huyo pia aliulizwa kuhusu ripoti ya New York Times iliyodai kuwa Robinson alizungumza na baadhi ya watu wengine baada ya kupigwa risasi kupitia jukwaa la ujumbe la Discord, ikiwa ni pamoja na madai kwamba alitania kuhusu jambo hilo na kuongeza kwamba mazungumzo yote hayo yalifanyika ila haijathibitishwa kuwa yeye ndiyo aliyekuwa akifanya. Robinson alikamatwa Alhamisi usiku baada ya kujisalimisha kwa polisi. Kirk alikuwa akizungumza katika chuo kikuu cha Utah Valley katika hafla ya wazi iliyofanywa na Turning Point USA, shirika ambalo alikuwa ni mmoja wa waanzilishi alipopigwa risasi na kuuawa. Wakati hayo yakiendelea, watu kadhaa wamekamatwa walipofanya vurugu katika eneo la kuweka mashada ya kumbukumbu ya Charlie Kirk, huku polisi ikisema hakuna uthibitisho wa kwamba watu hao walikuwa na uhusiano na mshukiwa wa mauaji hayo.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Uchunguzi wa BBC Eye umefichua dereva wa zamani wa basi la London anayeendesha biashara haramu ya ukahaba huko Dubai akiwadhulumu wanawake vijana wa Uganda. Mmoja wa wanawake, Monica Karungi mwenye umri wa miaka 23, alifariki dunia baada ya kuanguka kutoka kwenye jengo la mnara wa Dubai. Taarifa kuhusu kifo chake zilienea sana kiasi cha kuundwa kwa hashtag maarufu ya Dubai Porti Poti, akishutumiwa kwa hiari kufanya vitendo vya ngono ili kupata pesa. Taarifa ya Irunako Selina inawasilishwa na Beldin Waliaula.
Hi, can you hear me? Yeah. Thank you for taking my call.
Nilipowasiliana na familia ya Monique nchini Uganda, walikuwa na huzuni sana jinsi binti yao alikuwa ameaibishwa na kufedheheshwa alipofariki, na walitaka kujua ni nini kilitokea au kumkumba akiwa Dubai. Wanasema alikuwa ameenda kufanya kazi katika duka la jumla, ila picha kwenye mitandao yake ya kijamii zilionyesha akiwa katika ufuo wa bahari, majengo marefu yakiwa nyuma yake, na mara nyingine akiwa na densi kwenye vilabu kule Dubai. Ila moja wa jamaa wake wa karibu wa Monique, Rona, alikuwa na shauku.
If you focus on those videos, you
Sijui nikueleze aje, ila nina maumivu mengi sana moyoni mwangu. Ungeangalia video hizo kwa makini, ungeona wakati mwingine yuko na alama na anatembea kama mtu ambaye yuko na maumivu.
pain from somewhere.
BBC Eye iliwafuatilia marafiki wa Monique ambao walikuwa wakiishi naye Dubai, ambao wanasema walilaghaiwa kusafiri hadi Dubai. Mmoja wa rafiki yake Monique ambaye kutaka Anasema walilazimishwa kufanya mapenzi na wanaume tofauti ili kulipa deni kwa mwanaume mmoja kwa jina Abi, ambaye aliwaambia walikuwa wanalipia ada ya kusafirishwa, visa hadi gharama ya kuishi Dubai. Tumeweza kumtambua mwanaume huyu ambaye jina lake ni Charles Msesigwa. Tulizungumza pia na mtu mmoja aliyefichua kwamba alikuwa meneja wa kampuni ya Charles na kwamba anamfahamu Abi vizuri.
He's like a computer.
Ni kama kompyuta, huwa hapumziki, kila wakati yuko mitandaoni kutaka kujua ni wapi kuna pesa.
See where money
Wasichana hawa wanaishi na kiwewe, hawana njia yoyote ya kutoroka. Hajali kile ambacho wanakipitia, bora wale wanaume matajiri wana furaha.
as long as his rich men are happy.
Uchunguzi wetu unaonyesha kwamba bado anaendeleza biashara yake haramu ya ukahaba. Ripota wetu wa siri ambaye alijifanya kama mratibu wa sherehe tofauti alikutana na Charles ambaye alimwambia kuwa alikuwa anafanya kazi kama dereva wa basi mashariki mwa mji wa London
I was a bus driver for 10 years.
hadi aliposafiri hadi Dubai na kuona fursa ya kibiashara.
There could be some kind of market.
Alimwambia ripota wetu kuwa unaweza kufanyia wasichana hao chochote utakacho.
And we've got like 25 girls.
25 girls.
Mamlaka za Dubai zilisema kuwa Monique alijitoa uhai mwenyewe. Nchini Uganda, familia ya Monique ilikuja pamoja kwa ajili ya ibada ya wafu ya Monique. Hawangeweza kumudu gharama za kurudisha mwili wa Monique kutoka taifa hilo la Falme za Kiarabu, ila wangependa sana kumzika nyumbani kwao katika shamba la familia yao. Jamaa zake wanasema wanataka biashara hiyo kusitishwa ili kuzuia familia zingine kupitia uchungu ambao wao wamepitia.
Ni taarifa yake Runako Selina kama ilivyowasilishwa na Beldeen Waliaula. Na sasa tuende viwanjani na David Nkya.
Oh yes. Lizi Masinga, muda mrefu sana tujakaa hapa pamoja.
Karibu sana David. Hakika.
Nimefurahi sana kukuona. Bila shaka hujambo msikilizaji.
Mimi pia.
Kocha mkuu wa Manchester United Ruben Amorim amesisitiza tena kwamba hatobadili mfumo wake wa uchezaji wa 4-3-4-3 na kwamba ni kwa kila mchezaji kuweza kuzoea na kuleta matokeo mazuri. Kipigo cha United cha 3-0 kutoka kwa Man City kinamaanisha kwamba wakiwa na pointi 4 katika michezo minne wameanza vibaya zaidi kwenye ligi hiyo tokea mwaka 1992-93 chini ya Sir Alex Ferguson. Licha ya kutumia zaidi ya pauni milioni 200 Lizi kununua wachezaji wapya katika misimu miwili ya kiangazi iliyopita, baada ya michezo minne pekee, wataalamu wa takwimu wanasema kwamba sasa United ina asilimia 11 ya kushuka daraja msimu huu dhidi ya asilimia 7.3 ya kumaliza ndani ya zile tano bora.
Sikio la kufa.
Hiyo ndio United. Liverpool pia kiugenini wakaondoka na ushindi wa mwembamba wa 1-0 dhidi ya Burnley. Huko Hispania, Barcelona bila ya Lamine Yamal ikaichapa Valencia goli 6-0. Kwenye ugomvi unaolipa mandondi, bingwa wa zamani wa dunia Rick Hatton amefariki dunia akiwa na miaka 46. Akifahamika pia kama The Hitman, alishinda mataji ya dunia katika uzani wa uzito wa kati na alikuwa mmoja wa wapiganaji maarufu wa Uingereza. Mwili wake ulipatikana nyumbani kwake huko Manchester siku ya Jumapili, huku polisi wakisema kwamba ni kifo cha kawaida. Hatton mwenye miaka 46 alishinda mapambano 45 kati ya 48 katika maisha yake ya kupigana, na mara ya mwisho alipanda ulingoni 2012. Tayari salamu za rambirambi zimekuwa zikitumwa kutoka maeneo mbalimbali duniani, ikiwemo vile vile Manny Pacquiao ambao amesema kwamba Hatton hakuwa mpiganaji tu ndani ya ulingo, vile vile hata nje ya ulingo, na akimwombea Mungu amlaze mahali pema peponi. Kwenye tetesi za soka Liz, West Ham United wanafikiria kufanya kazi na Nuno Espirito Santo iwapo watamtimua meneja Graham Potter ambaye timu hiyo inaonekana kutokufanya vizuri chini yake. Arsenal, Barcelona na Napoli wanavutiwa na beki wakati wa Palmeiras ya huko nchini Brazil mwenye miaka 19, bwana mdogo huyu Luis Gustavo Benedetti. Manchester United ambao wamefungwa michezo kila kukicha wanafungwa tu wanavutiwa na kiungo wakati wa Nottingham Forest Elliot Anderson mwenye thamani ya pauni milioni 70, lakini mchezaji huyo wa kimataifa wa Uingereza ambaye ana miaka 22 anasema kwamba ana furaha kusalia katika uwanja wa City Ground na hana mpango wa kuondoka kwa sasa. Na Andre Onana anasema kwamba ameanza maisha yake vizuri kabisa pale nchini Uturuki baada ya kuondoka katika klabu ya Manchester United kwa mkopo wa kumalizia msimu huu. Namaliza michezo namna hiyo Lizi. Sasa United imefungwa jana, si ndio?
Yeah.
Huyu jamaa anasema kwamba kwa hapa United ilipofika, Haihitaji kununuliwa tena na kocha wa kawaida. Inahitaji awe mchungaji, padri ama shehe, la sivyo.
Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu asubuhi hii, serikali ya Israel imejibu kwa hasira kutokana na uungaji mkono wa waziri mkuu wa Uhispania wa maandamano makubwa ya Palestina ambayo yalisitisha mbio za baiskeli za Vuelta. Mtuhumiwa mauaji ya Charlie Kirk hajatoa ushirikiano kwa mamlaka na hajakiri kutekeleza shambulio dhidi ya mwanaharakati huyo wa mrengo wa kulia. Na katika gumzo tunaangazia ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio nchini Israel na maana gani na umuhimu gani? Hii ni BBC. Imetimia saa 12 dakika 16 Afrika ya Kati, sawa na saa 1 dakika 16 Afrika Mashariki. Mimi ni Lizi Masinga. Malawi itafanya uchaguzi tarehe 16 mwezi Septemba, kukiwa na zaidi ya nusu ya wakazi wa nchi hiyo walio chini ya umri wa miaka 35. Hitaji la kujumuishwa kwa vijana katika siasa linavutia hisia. Kampeni hiyo ambayo kwa kiasi kikubwa imetawaliwa na swala la ukosefu wa ajira kwa vijana, umaskini na ukosefu wa usawa, imeshuhudia vijana wakidai kupatiwa nafasi. Mwandishi wa BBC Nasteha Mohamed na taarifa hii.
Mamia ya wamiliki wa pikipiki almaarufu bodaboda waliokata tamaa wamepanga foleni katika vituo vya mafuta hapa katika mji mkuu Lilongwe na pia katika maeneo mengine mengi ya nchi kutokana na uhaba wa mafuta ulioendelea kwa muda mrefu. Hali hii imekuwa kawaida kila siku kwa muda mrefu sasa na mara nyingi husababisha mapigano wakati watu wanapotaka kupata huduma hii. Fursa za ajira zimekuwa pia ni ngumu kupatikana. Hali hii imelazimisha vijana kuuza petroli na dizeli kwenye chupa ndogo ndogo za plastiki kwa bei mara tano zaidi ya bei ya kawaida, ili mradi tu wapate kununua chakula. Wapiga kura wengi wanasema uhaba huu wa mafuta pamoja na kukatika kwa umeme mara kwa mara na ukosefu wa ajira kwa vijana kumeondoa ari yao ya kushiriki katika uchaguzi.
Looking at the candidate,
Nikiangalia majina ya wagombea ni ngumu, kwani watu wamekata tamaa kutokana na chaguzi zilizopita. Tumekuwa tukipiga kura mara kwa mara tukitarajia mambo kubadilika, lakini ninatumaini wakati huu tutakapopiga kura, kiongozi atakayekuja, yeyote atakayeingia madarakani, atabadilisha Malawi kwa njia ya msingi.
transform Malawi, especially for young ones.
Malawians should
Wamalawi wanafaa kutafakari hali ya umasikini iliyokithiri na tunayopitia. Rais atakayeingia madarakani anafaa kuzingatia suala la ajira kwa sababu vijana wengi hawana ajira.
They are unemployed.
Vijana pia wanahisi kwamba masuala yao hayachukuliwi kwa uzito, kwani mara nyingi wanatengwa katika maamuzi yanayofanyika. Mgombea mdogo zaidi wa urais ana umri wa miaka 38. Anasema kwamba kizazi cha zamani hakiwezi tena kuaminika kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya vijana wa Malawi.
My name is Akwame Bandawe.
Jina langu ni Akwame Bandawe. Idadi kubwa ya watu wa Malawi ni vijana. Iwapo unasema kuwa ujana unaishia miaka 35, katiba yetu inasema huwezi kugombea urais hadi utimize miaka 35. Kwa hiyo tayari hapo ni kikwazo kwa vijana. Kwa hiyo sio nzuri kwa vijana. Kuna mambo mengi ambayo serikali inapuuza kwa sababu vijana hawashirikishwi kikamilifu.
Because the youth are not fully involved.
Kuna mengi ya kuzingatia katika uchaguzi huu na Wamalawi wana matumaini kwamba yeyote atakayekuwa kiongozi wa nchi ataweza kubadilisha hali ya sasa na kuwa bora kwa wananchi wa Malawi.
Ni taarifa yake Nomsa Maseko kutoka Lilongwe kama ilivyosomwa na Nasteha Mohamed. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio ametembelea Western Wall, mlima wa hekalu ya Jerusalem, akiwa na waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Rubio amesema uhusiano kati ya Marekani na Israel Haujaharibiwa na shambulizi dhidi ya viongozi wa Hamas nchini Qatar, lakini akasema yeye na Bwana Netanyahu watakuwa wakizungumzia shambulio hilo lilokosolewa vikali. Vikosi vya serikali vimeendelea kuushambulia mji wa Gaza huku majengo 30 yakiripotiwa kuharibiwa siku ya Jumapili huko Qatar, ikiwa mwenyeji wa mkutano wa kilele wa viongozi wa Kiarabu na Kiislamu siku ya Jumapili na Jumatatu kupanga hatua za kuchukua baada ya shambulio la kuogofya la Israel dhidi ya Doha. Kuangalia hili katika gumzo, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati Ibrahim Rabi. Kwanza anaeleza maana ya ziara hii.
Ziara ya Marco Rubio imebeba nadharia mbili au tatu. Imebeba nadharia ile ambayo huenda ukaizungumza alichokisema Netanyahu pamoja na balozi mwenyewe wa Marekani hapo Israeli, Mark Huckabee, kuhusu uhusiano. Ni kama vile kuonyesha ishara kama kulikuwa kuna tofauti ya kauli kati ya kauli ya Trump, Israeli na Netanyahu, kulikuwa kuna matamko kama hawakwenda sawa baada ya shambulizi la Israeli kule Qatar. Sasa walizungumza kuwa tumeungana sana, sisi ni watu tunashirikiana sana. Hata Marco Rubio kabla hajatoka kwenda Israel aliongea na waandishi wa habari akasema kuwa Trump alikerwa na shambulizi, lakini sera ya Marekani kuelekea Israel haiwezi kabadilika na tumebaki na msimamo wetu ule ule. Kwa hiyo ni ziara ambayo inaangazia upande mmoja huo, lakini inakwenda katika kitu ambacho shinikizo la upande wa pili sasa, kwa sababu washirika wengi wa Marekani wameonyesha kukerwa na hili na wengi wakihusisha Marekani kushiriki kwa kila kitu. Kwa hiyo Marekani anataka kujaribu kusawazisha uhusiano wake na mshirika muhimu kama Qatar ambaye ni mshirika mkubwa zaidi wa NATO wa Mashariki ya Kati kuzidi mwingine. Kwa hiyo ni kama vile kuna shinikizo kufikia hili, labda wafikie makubaliano ya usitishaji wa vita wa muda kule Gaza, ionekana kama labda ni malipo kwa juhudi za Qatar kufikia hapo.
Sasa tutarajie nini kutoka kwa safari hii ya Marco Rubio nchini Israel? Unadhani ataweza kumshinikiza Netanyahu kupunguza makali yake dhidi ya Hamas na mashambulizi ya eneo la Gaza?
Bado ni vigumu sana kuelewa Marekani anawaza nini au Israel wanafikiria nini, kwa sababu katika kauli ambazo wanazozizungumza Marco Rubio, wote wanazungumza kuhusu misaada Gaza, usitishaji wa vita wa muda, kuokoa mateka, lakini wanabaki na kauli moja ambayo wote wanakubaliana kuwa kuiangamiza Hamas. Sasa Hamas bado ipo, usitishaji wa vita utaashiria kupumzika, lakini sio kumaliza vita. Ukichukua kauli zote tatu utaona kuwa bado Marekani haijaweka shinikizo lolote kwa Israeli kusitisha haya, na huenda tukashuhudia Israeli ikiongeza hiki inachokiongeza ambacho tumekuwa tukikiona kinavyoongezeka, kama kule ni karibu watu 300,000 wamekwisha hama kutoka Gaza City wanaelekea kusini zaidi, na Israeli ikitoa amri zaidi ya watu kuhama, lakini tumeona mashambulizi makali yakielekea mjini kuangusha majengo mengi ambayo yalikuwa yamebaki. Yote hayo tunaona, lakini husikii sauti ya upande wa pili ya Marekani labda kuzuia hayo yasitokee. Kwa hiyo ni vigumu sana kufahamu Marekani wakati mwingine huwa anawaza nini na anamshauri nini Israeli, lakini kile unachokiona kinafanyika na Israeli basi fahamu kuwa tayari kina baraka za Marekani.
Marco Rubio yeye anasema kuwa shambulio la Israel kule Qatar halijaathiri uhusiano wao na Qatar. Hii ni kweli? Na shambulio hilo liko na athari yoyote katika uhusiano wao unavyoona?
Kauli hiyo ni kauli ambayo inarudia kauli iliyotolewa na Qatar yenyewe, kwa sababu waziri mkuu wa Qatar alihudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa mwishoni mwa wiki, lakini pia alikwenda kuonana na makamu wa rais na Marco Rubio mwenyewe pamoja na Trump walionana wakazungumza, na hata ufalme wa Qatar ulipotoa taarifa ukasema kuwa uhusiano wao na Marekani haujatetereka na umebaki kuwa vile vile. Kwa hiyo unaweza ukaichukua hiyo kwa sababu Qatar wenyewe wanathibitisha hilo, Marekani wanathibitisha hilo kuwa uhusiano wao ni wa hali ya juu, lakini Qatar amekuwa na washirika wake hasa nchi za Kiarabu ambazo zilikuwa zina mkutano Jumapili, lakini Jumatatu kuna mkutano wa nchi za Kiislamu 57 za OIC. Zote ni za Qatar kujaribu kushinikiza kuonesha kuwa na yeye huenda anaungwa mkono kiwango kikubwa, ni kujaribu kumpunguza spidi ya Israeli kuwa huenda italeta athari mahusiano yake ya nje kama tena atajaribu kugusa katika nchi zingine hizi za Gulf.
Viongozi kutoka mataifa ya Kiarabu ikiwemo viongozi wa dini ya Kiislamu wanakutana mjini Doha, Qatar kujadili jinsi ya kulijibu shambulio la Israel. Unadhani ni hatua zipi wataweza kuzichukua na hii itawaacha wapi mataifa mengine ya Kiarabu ambayo yana ushirikiano na Israel?
Ni kipimo cha mwisho cha uadilifu tunaweza tukasema, kwa sababu hawa washirika wa Arab League walikutana mwezi wa tatu katika kutaka kubadili kauli ya Trump kuhusu kuwaondoa watu wa Gaza, lakini kauli yao ilikuwa dhaifu sana na walishindwa kufikia makubaliano ambayo hata yalitoa taswira Kuonekana kama Arab League wamekosa kabisa mwelekeo. Wanakutana tena mara hii kwa kikao ambacho kimeitishwa na Qatar, na ukiangalia sababu inaowakutanisha mara hii sio zaidi sababu ya Gaza, lakini baada ya mashambulizi ya Israel kule Qatar ndio yamewakutanisha. Maanake kwa Qatar ndio kawaita kwenye huo mkutano ambao ni wa Arab League, lakini ni mkutano wa OIC. Sasa hiki ni kipimo cha uwezo wao na nidhamu yao na heshima yao kuwa watakuja na kauli gani. Nadhani ndio tunasubiri hilo hilo tusikie kuwa je, Israeli atafanya hatua gani zaidi mbele ya Qatar atachukua hatua gani mbele ya Israeli, au Arab League au OIC wanachukua hatua gani dhidi ya Israeli na washirika wao. Lakini kama watakuja na kauli nyepesi ambazo wamekuwa wakija nazo kila siku za mapendekezo ya kutaka kubalance nafasi, kuanza kulaumu Hamas, kutaka Hamas waweke silaha chini, kutaka Israeli ajiondoe, kutaka mateka waachiliwe, kama watakuja na kauli ambazo wamekuwa wakija nazo mara zote, nadhani ndio watavyokuwa wanazidi kupotea katika ile kuaminika kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ni bora wasingekutana kwenye huu mkutano wakaamua kuyamaliza juu kwa juu kuliko kukutana kwao halafu wasije na hatua zozote ambazo zitaonyesha mabadiliko.
Israel inaonekana kutanua vita vyake eneo la Gaza na hata kusema kuwa wako tayari kulenga maeneo mengine nje ya Israel ambako viongozi wa Hamas wamejificha. Hatua hii inaweka wapi mchakato wa kupata amani? Na unakumbuka kabla ya shambulio la Qatar, kundi la Hamas lilikuwa limesema huenda wakazingatia pendekezo la Trump.
Ya, ndio iko hivyo, kwa sababu hata hawa tuseme Arab League au OIC, hao waliozunguka wote ni kama wanaozunguka mbuyu, hawataki kwenda kabisa kwenye point ya matatizo yalipo. Israeli inasikiliza sauti inayotoka Washington, na ndio maana unaona Israeli wanakuambia kuwa kabla ya shambulizi lao la Qatar waliwasiliana na Marekani na Marekani ilishaidhinisha shambulizi hilo, na hata baadhi balozi wa Israel kule Marekani alithibitisha hilo, lakini hata balozi wa Marekani Israel Mark Huckabee pia alionyesha kuwa yes, ni kweli walikuwa kwenye huo ushirikiano. Kwa hiyo ukiangalia hizi nchi ambazo zinatakiwa zichukue hatua mbele ya Israel zilitakiwa zichukue hatua kwa Marekani, kwa sababu Israel inapata baraka za Marekani, ndio inaweza kuyafanya haya. Sasa wamekuwa kama vile wakitaka kujaribu kuikwepa Marekani ambayo ndio kwanza inaidhinisha, alafu wanakwenda kwa Israeli moja kwa moja, hali ya kuwa Israel anapata uthibitisho na idhini kutoka kwa Marekani na kulindwa kwa njia zote. Atalindwa kwenye majukwaa ya kimataifa, atalindwa kwenye jukwaa la UN, atalindwa atapotaka kuwajibishwa, atalindwa ikienda kwenye mahakama za kimataifa, atalindwa popote, atalindwa na Marekani. Kwa hiyo shida kubwa, hawa wanaowajibisha au hatua zinazochukuliwa haziendi sehemu sahihi, zimekuwa zikimfuata Israel, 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 lakini nyuma ya Israel kuna nani? Kwa nini hatua zisiende? Kwa nini Marekani na washirika wengine wanapotaka kumwajibisha, mfano kwenye mgogoro wa Urusi, kwa nini hadi India anawekewa vikwazo? Kwa nini China anatishwa? Kwa nini Brazil anatishwa? Kwa sababu hawa ni washirika ambao wanampa jeuri upande wa pili, lakini hawa wote wanafahamu kuwa Israel anachukua jeuri yote kutoka kwa Marekani, lakini kwa nini wanakwepa kwenda kwa Marekani moja kwa moja? Kwa hiyo ni kama vile hatuendi kutatua tatizo, isipokuwa tunazunguka sana, hali ya kuwa tunajua tatizo lilipo.
Ni mchambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati Ibrahim Rabi akizungumza nami. Asante sana Frank Shayo kwa Arusha. Sakina unasema jumuiya ya kimataifa iangalie swala la Mashariki ya Kati, iongeze juhudi ya kutafuta amani katika eneo hilo. Asante sana Timi, unasema unatupata mbashara kabisa. Na pia Jafari Kopo unasema poleni mashabiki wa Man U kwa magumu mnayoyapitia. Na msikilizaji, pia unaweza kupita kwenye tovuti yetu hapo ya BBC Swahili. Taarifa tulizonazo hapo zimewekwa tayari mapema kabisa. Hatma ya Lissu leo kuachiwa au kuendelea kusota gerezani, taarifa ambayo imewekwa dakika chache tu zilizopita. Mpina awekewa mapingamizi na serikali kuwania urais. Taarifa nyingine iliyoko hapo, Netanyahu ni kikwazo cha kuwarudisha mateka nyumbani, familia zasema. Asante sana kwa kusikiliza matangazo ya Amka na BBC. Fundi mitambo ni Esther Muhisa Dar es Salaam, David Nzau akiwa Nairobi, wasimamizi ni Nasteha Mohamed na David Nkya. Naitwa Lizi Masinga na kutakia asubuhi njema.